Ila wewe baba wewe unanengeneka. Ehe, mke wangu, natumaini chakula kitakuwa kipo.
Kila kitu tayari.
Eh? Una shida gani?
Baraka tu.
Wewe kibabaki? Una shida gani wewe? Mke wangu, mbona simuelewi huyu?
Inanyonga.
Rafiki yako ana masiara sana.
Wewe una shida gani?
Yale yale ya Sumbawanga.
Sumbawanga? Kaa jinga. Sumbawanga ya nyoko. Mke wangu, twende ndani ukanipikie chakula changu nile nishibe.
Tumaini langu ni wewe Baba, roho yangu na ipone kwako Baba, naamini utanivusha, yatapita ingali na maumivu yanaumiza moyoni, natumaini mimi nitashinda. Natumaini nami nitashindia Mungu wewe, wewe na mimi utanishindia Mungu wewe, wewe. Oh, wewe. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Natumaini utanishindia Mungu wewe Baba.
Rosemary, mbona umekaa mwenyewe huko na sio kawaida yako? Unajua nimefika muda mrefu ndani, nimeita kila kona lakini sisikii chochote. Alafu macho yako yanaashiria kabisa kwamba una shida kwenye moyo wako. Basi kama huyu mfanyakazi niliyomleta anakuuzi, umpendi, niambie nimtoe. Lakini amekukwaza eh? Niambie basi ukweli, kama humpendi mimi niko tayari kumtoa. Maana niko tayari kusikia chochote mke wangu ambacho utaniambia, lakini sio kukuona ukiwa hivyo.
Hivyo mwanaume unanichukuliaje mimi? Kila siku nahitaji mtoto, unaniambia bado mambo yako hujaweka sawa, lakini Naomi umeenda kumpa ujauzito. Mbona unanifedhehesha? Mbona unanizalilisha? Unataka jamii nichukuliaje? Afu yule ni mtumishi wa kanisani.
Kiukweli mke wangu, niseme kitu kimoja. Najua hata nikisema nini huenda hutoniamini katika hili, lakini nijaribu tu kukwambia, wanaotaka kunichafua ni wengi sana, na unajua napigwa vita kila kona. Kuna watu hawapendi hata hii huduma ninayotoa kwa wananchi. Kuna watu hawapendi hata hivi ninavyotoa huduma kwenye jamii, hawapendi. Yaani hata hivi ninavyowasaidia watu, watu hawapendi hata kidogo. Ndio maana hata wale waganga wa kienyeji, kuna wachawi pia wanawapiga vita. Kwa hiyo hata hili mke wangu linakuja ni kwa sababu mimi napigwa vita. Lakini nikuapie tu mke wangu, mimi Naomi hata chupi yake sijui.
Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiba magongo, sina taratibu na
Unadanganya? Unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje?
Ni haki yako kunifanyia hivi kwa sababu unanipenda na moyoni mwako kuna maumivu. Sikulaumu. Mimi sikufunzwa kumlipa ubaya mke wangu. Mungu aliyokuwa ndani ya mwili wangu na Mungu aliyokuwa ndani kwenye roho yangu ananiongoza nimpende mke wangu, nimjali na nimheshimu. Lakini tu nikwambie kitu mke wangu, hata shetani huja kwa sura ya malaika. Hata huyu Naomi ambaye wewe unamuona amekuja kwenye madhabahu yangu kwa ajili ya kuimba na kuelimisha watu kiinjili, huenda amekuja katika sura ya malaika, lakini ni shetani. Ndio maana amekuja kwako kunichafua. Sawa, umenipiga kwa sababu najua unanipenda na najua swala lolote lilokuwa baya kwa upande wangu lazima likuumize. Siwezi kukulipa ubaya. Lakini mimi mke wangu nakupenda, na kuheshimu, na kujali, na kuthamini na kuangalia kama mwanamke special kwenye maisha yangu, na si vinginevyo. Hata kama kuna mahala niliwahi kukuteleza na kukuonyesha kitu cha tofauti, lakini amini kwenye moyo wako nakupenda. Hakuna mwanamke yoyote yule ambaye namfikiria wala kumwaza isipokuwa ni wewe mke wangu Rosemary. Na kwa hili ambalo lipo, niombe msamaha kwako. Nisamehe, huenda labda kuwa karibu kumshauri, kutaka kumsaidia kwa namna moja ama nyingine imeniletea mimi shida. Labda hilo labda ndo kosa langu. Lakini nisamehe mke wangu. Nakupenda sana, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Ukiniacha wewe nitabaki na nani? Wewe ndo mshauri wangu. Kuna wakati napitia magumu, unanipa faraja. Leo naondoa kile kiapo changu na kukwambia kwamba muda bado. Kuanzia leo hii niko tayari unizalie mtoto nikuite mama. Uwe mama wa watoto wangu.
Unaniahidi hiki unachokiongea?
Sio kukuahidi tu mke wangu, nakuthibitishia, nakupenda, nakuheshimu. Wewe ni thamani kwenye maisha yangu. Wewe ni zaidi ya upendo kwenye maisha yangu. Nafasi yangu mimi ndo nafasi yako. Ni kama bendera haiwezi kupeperuka bila upepo. Na wewe usipokuwepo siwezi kufanya chochote, Pastor Masembe. I'm promising you.
Mume wangu, yote najua yatapita. Nakupenda sana.
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के
Kipenzi changu, nivumilie kwa sababu feni imeharibika. Na imani hapa tunapoza tu miili, baadaye tunaenda kuiendeleza mechi.
Hapana, mimi nimechoka mwenzio.
Mke wangu, lakini ujue kabisa hata kipindi cha kwanza hakijaisha. Kwa nini siku hizi umekuwa mzembe sana?
Najua kama umenimisi, lakini kiukweli si unajua mifupa yenyewe kizee.
Mifupa ya kizee?
Namaanisha hivi, kuna staili nyingine mimi nashindwa, siwezi, ndio maana umeona nachoka mapema.
Sema ni kwa sababu ya yale matatizo yako, lakini mimi na imani utakaa sawa tu mama wangu, sawa mpenzi wangu.
Na nikuahidi nikikaa sawa mpaka kanya mbingu.
Hapo ndipo naponikoshaga mtoto wa mama wawili. Waga nachanganyikiwa mie.
Baraka, umefanya makosa sana. Wewe unamuona hapo mbele yako sio mkeo.
Lakini yuko machoko ya nyama unaona kama vile ndio mke wako. Wewe nakuamuru rudi katika uhalisia wako.
Mume wangu huyo anaongea nini huyo?
Lakini Malaika, mbona ukimwangalia masikio kila kitu ni mke wangu? Mbona unataka kuniharibia tena furaha yangu Malaika?
Nakuamuru kwa mara ya pili, rudi katika uhalisia wako. Nadhani unanijua vizuri.
Mume wangu mbona unanitisha lakini?
Hapana Malaika. Unanithibitishiaje kuwa kwamba huyu sio mke wangu? Hey, shangazi. Ndio kaona mwanao na faida ukaamua ufuate na wewe.
Lakini si ulienjoy.
Nimeenjoy ya nyoko. Asante sana Malaika. Kwa kweli nashukuru sana Malaika. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani nilikuwa naona kiuno kigumu. Hata ajui. Lakini kitu kingine, mke wangu hata hayuko hivyo maskini. Lakini sasa, yani wewe shangazi una msitu, hata msitu wa Amazon ukasome. Na kiuno chenye kigumu. Ah, kwa kweli Malaika, asante japo nimekula kibudu, lakini nashukuru kwa wema wako. Kayeyuka. Yayu.
Baraka, wakati mwingine kuwa makini.
Sawa.
Usimwamini kila mtu ambaye unamuona mbele yako.
Grace, unajua kiukweli nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Yaani kuna wakati nawaza ni wewe, kwa haraka haraka mtu akikutazama na vitu vyako tofauti. Hebu niambie, kungwi wako alikuwa ni nani?
Lakini nawaza mama akija kujua itakuwaje?
Hawezi kujua mama. Mimi nafikiri nani atamwambia? Utamwambia wewe? Yaani utakaomwambia kwamba nimetoka na dada?
Hapana. Nina hofu tu siku akija kujua itakuwaje.
Inabidi wewe uvae karata ya usiri. Uitunze siri yako ya wewe na mimi. Si ndio?
Yaani kiukweli natamani hata zamu ya mama ya nyumba ningeibeba mimi.
Usiniambie.
Sana, maana nimeenjoy kiukweli.
Ona karangi fulani hivi ka beauty. Hii ni zawadi yako. Nilikununulia kuanzia juzi, lakini sasa kila nikiangalia huko Bennett sana na mama. Kila nikipiga jicho naona huko na mama. Naona nitampa wakati wowote.
Asante, nashukuru.
Hiyo utakuwa unapulizia ili mradi usinuke kimbuzi mbuzi. Unajua ukiwa unanukia pia harufu fulani hivi amazing inakuwa inapendeza.
Sawa, nashukuru.
Sawa, sasa kipenzi, mimi naingia kwenye maombi. Sawa? Wewe nenda nyumbani, lakini mama akikuuliza naamini utajua mwenyewe namna ya kumjibu, si ndio?
Sawa.
Utamjibu vipi?
Nitamwambia nilikuwa kwa auntie.
Okay. Sawa. Na unavyojua kujiongeza. Sawa basi. Ngoja niingie kwenye maombi.
Sawa, baadaye.
Sawa.
Haya, kwa makini.
Ah, my sweet kipenzi. Bwana, nimetoka kwa njaa inaniuma, hujapika na maana bado mpaka saizi.
Sijapika bado. Yaani ndo kwanza naosha vyombo.
Au cha kupika hakuna unasema mama, kama cha kupika hakuna nikafuata dukani.
Cha kupika hapa kusema kweli hamna. Labda hapo uende tu dukani hapo kanichukulie mchele na nyama uje kupika.
Kingine?
Chingine hamna.
Na imani kabisa mtoto juisi hajapata.
Juisi hajanywa kabisa tangia asubuhi.
Sasa nipe nende naye dukani.
Nenda kwa baba.
Ah! Bye bye.
Losman, nimeleta kafara yenu. Naomba mwipokee ili mweze kunipandisha cheo.
Mchukue mwanao, mchukue. Mshike mwanao, sitaki hata kumgusa.
Kwani kuna nini?
Utanivusha yatapita ingali, na maumivu yanaumiza moyoni, natumaini na mimi nitashinda.
Nilikuwa nakutafuta usiku na mchana. Kwa nini unaendelea kumtesa Pasta Masembe na watu wake? Kwani wewe ni nani?
Ni wajibu wangu kuwatetea watu wasiokuwa na hatia. Siko tayari kuona damu zisizokuwa na hatia zinamwagika. Hata kama wewe umekuja kwa shari, niko tayari kumalizana na wewe.
Hiyo kauli ndio nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Kuja nikuonyeshe.